Naam, hujambo na karibu kwenye uchambuzi. Niko na Abdul Mshindo Mkenge, tuangazie machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kubwa zaidi ni tetesi za usajili ambazo zimeendelea kushika kasi kweli kweli kwenye viunga vya kimichezo. Mbele yako ni Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7. Abdul Mshindo Mkenge.
Safi.
Heri kaka.
Naona una Ubuntu Botho.
Ubuntu?
Ubuntu Botho, unajua maana yake?
Kumbuka nini ukiitazama hii?
Ubuntu Botho, nakumbuka Yanga alivyodhulumiwa. Yanga amedhulumiwa hii.
Sio kwamba unakumbuka naniliu mechi yao ya Yanga klabu bingwa.
Ndio hiyo Yanga aliyodhulumiwa. Wanacheza na watu ambao Ubuntu Botho.
Maana yake ni nini hii?
Nitakwambia tukimaliza kipindi.
Sawa sawa. Abdul, tuzungumze michezo. Tumeona tetesi bwana zimezidi kupamba moto, tukianzia hapo kwa mchezaji Clatous Chota Chama.
Tetesi za kwenda wapi?
Inasemekana kwamba ama inasemwa kwamba Clatous Chota Chama anaenda kuvaa jezi ya rangi ya kijani.
Na kijani ziko nyingi, kuna Kagera Sugar ya sababu kama Yanga ina, of course tusijiweke mbali na dunia ambapo ipo.
Na maanisha Yanga.
Ukipita mtandaoni unakutana na hizo taarifa. Chama Clatous Chota amesaini mwaka mmoja, inasemwa hivyo.
Amesaini Yanga sasa.
Yanga na Yanga wenyewe hawajathibitisha wala Simba wenyewe hawajampa thank you, kwa sababu mchezaji anamaliza mkataba end of this month.
Lakini Abduli,
Unajua, kwa hiyo inabaki kuwa taarifa kutokea hewani. Mimi naamini Yanga ama Simba wana taarifa zao ambazo ni sehemu rasmi wanapozitoa. Yaani kama Chama ana saini mkataba Yanga, hakuna sababu ya labda itafichwa, kwa sababu hata mtamficha atacheza Yanga ipi? Si kiwanjani pale.
Yanga Afrika
Kama Simba labda imemuongeza mkataba, ambao pia siamini kama Simba inaweza kumuongeza mkataba. Mimi nafikiri Chama na Simba ndoa yao imeshaisha.
ndoa yao imeisha.
Kilichobaki hapo labda tunasubiri siku tuambiwe wameachana. Unajua, kwa sababu baba na mama wanaweza kaachana katika nyumba, lakini kila mmoja akalala kivyake. Labda baba akaenda kulala katika chumba cha wanaume, mama akalala ndani, au mama akatoka kwenye chumba cha baba akaenda kulala katika chumba cha watoto wa kike. Kwa hiyo kilichoko sasa hivi ni kusubiri mpaka mwisho wa mwezi huu tutaenda kujua mbivu na mbichi ya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka.
Sawa sawa, bado niko kwa Chama hapo.
Leo umemganda.
Tumeshaona nimemganda kweli kweli Chama. Tumeona Chama bwana, kila ambapo wanakaribia kumaliza mkataba na timu yake, kumekuwa kuna usumbufu sana hapa katikati wa kutaka kumuongezea mkataba, na kila linapokuja hilo swala anahusishwa tena, kwa maana ya kuitishia kama timu anataka kwenda Yanga. Hii imekaaje?
Kama kuna nyakati ambazo ni nyepesi kwa Chama kuondoka ndani ya Simba, basi ni nyakati hizi. Mara zote ambazo Chama amekuwa akihusishwa dhidi ya timu nyingine ikiwemo na Yanga, amekuwa akibakia Simba. Lakini sasa hivi ni kundi dogo la watu waliobaki ndani ya Simba ambao linatamani Chama aendelee kubakia, lakini majority yani yeye aende.
Wamefungua mioyo.
Kwa hiyo mimi naona kama Chama ataondoka ni Simba hakumhitaji Chama. Sio, umeelewa? Yaani kama Chama ataondoka na Simba ni Simba hakumhitaji Chama.
Na hapo
Kwa sababu mara zote ambazo Simba walimhitaji Chama, Chama alibakia ndani ya timu.
ndio natukumbusha kauli ya Mohamed Mo Dewji, alisema kwamba ndani ya klabu hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu. Ndio wakati sasa wa Simba kuthibitisha ile kauli ya tajiri.
Ili kulithibitisha hilo, tunapaswa kusubiri mpaka mwisho wa mwezi huu. Kwa sababu kama labda Chama anabakia, nini tunasema? Kwa sababu iko tunachokisema, ili kiweze yani tupate linki ni Chama kuondoka. Kama Chama anabakia
Ina maana anaendelea kuwa mkubwa zaidi ya timu.
ndio Chama, ndio kama Chama anabakia. Lakini mimi naamini Simba siku zote walipomtaka Chama baki katika timu, Chama alibakia.
Chama alibakia. Na unadhani Simba huu ndio muda wa kuendelea kumshikilia Chama, au hiyo pesa ambayo wanataka kuenda kufanya usajili wa Chama ama kurenew mkataba?
Shida ya Chama sio pesa. Yaani subi kipindi chote ndio Simba ilikuwa na hela nyingi. Hivi Chama huyo anamaliza msimu ndio Chama ambaye alikuwa ni aba amefanya vizuri aba kushinda Chama huko nyuma. Chama alimaliza misimu mingine huko nyuma alikuwa ni fire. Beth kama unakumbuka.
Of course si mwandareti, lakini anaelekea kwenye magharibi. Unajua magharibi? Magharibi ni jua kukuchwa, jua kuzama. Kwa sababu kukucha ni asubuhi, jua kuzama. Mimi naamini hata timu itakamsajili Chama itakayopata mchezaji mzuri. Lakini kuna kitu kimoja mimi naamini kama ikitokea Chama imeondoka ndani ya Simba ni brandi. Unajua Chama ni brandi. Lakini kwa maana quality kiwanjani sioni kama labda na maajabu ya hivyo hivyo hivyo. Ndio maana nasema mara yote ambayo Simba alitaka kumbakisha Chama walimbakisha.
Simba hii hapa unadhani mara tu baada ya labda Chama ikatokea kaondoka, unadhani ndio Simba ambayo itakwenda kujitengeneza zaidi?
Timu lazima
Yaani ni muda sasa klabu kuishi maisha bila ya Chama?
nisikilize. Simba alikuwa mtu wetu Emmanuel Yano Diokwi, ambao mimi naamini Ano Diokwi ukimtaja mbele ya Chama kwa manazi wa Simba watu wakutaja Emmanuel Yano Diokwi. Simba aliwahi kupita mtu mmoja wa Shiza Ramadhani.
Madhani Kichuya.
Sio Simba tu peke yake, salamu zake hadi upande wa pili zipo, ambapo watu ukiwatajia unajua wewe umemtaja mchezaji. Of course Chama mimi namheshimu, lakini wakati umeshafika. Unajua wakati umeshafika, ndio maana akasema brand, yani akiondoka ndani ya Simba Chama itakuwa imeondoka brand hiyo, ni nembo labda, unajua. Lakini kwa maana quality kiwanjani hivi Betha uoni Chama ambaye tunaamini mtaalamu ndani ya Simba, lakini hauoni mapambano makubwa kabla ya mapambano laona ba kumbakisha Dennis Kibu Prosper. Wewe ushangai ama uogopi?
Inafikirisha.
Kwa unaweza ukaona kama akimhitaji, mimi naamini hakuna klabu yote inaweza ikamtaka Chama ikampata kama Simba akimhitaji.
Mkenge Prince Mpumelelo Dube yuko hapa mjini tayari. Kwanza niambie, umemuona lakini?
Nilikuwa naye juzi kwenye Wape Tabasamu.
Na akatandika goli moja.
Yes. Hivi Dube alifunga, alitufunga siku zile.
Alifunga kaenda kumkumbatia Engineer Hersi.
Sasa ina maana gani?
Ni furaha tu. Na ile picha imesambaa kweli kweli.
Dube amemkumbatia siku zile Saidi ya Hamisi Ndemla.
Lakini imeonekana ni engineer.
Dube amemkumbatia siku zile ya Mbegu. Yaani kwa nini wewe ni Engineer Hersi?
Kwa sababu ndio picha ambayo imesambaa kweli kweli.
Okay, na maana ipi?
Inamaanisha ni furaha inakuja.
Ni furaha tu.
Furaha tu. Ujio wa Dube kwako unaleta taswira gani Mkenge?
Kwenda timu gani?
Hapa tu Dar es Salaam, kwa sababu tunafahamu sio mtu wa hapa Dube.
Hebu nisikize Betha. Please Mpumelelo Dube mtoto wa mfalme. Mpaka sasa nasoma ni mchezaji wa Azam FC ambaye ana mgogoro wa kimkataba dhidi ya Azam.
Umeshaisha lakini
Mkataba upo umeisha.
mgogoro wao si ushaisha?
Ambao umeishaje?
Azam kashinda kesi.
Sina ile mara kwanza, lakini ngoma iko tena imerudi TFF. Si umeelewa? Kwa hiyo tukisema sijui Dube ndio unaosema sijui mara umeona picha yake sijui kashangilia na nani, tunatengeneza migogoro isiyokuwa na kichwa wala miguu.
Wala miguu. Lakini nilipata bahati ya kwenda Morogoro na nikafanya mazungumzo naye.
Ipi? So tulipata bahati, tulikuwa wote.
Sawa, lakini mimi nilipata bahati ya kumhoji Prince Dube, na miongoni mwa swali ambalo nilimuuliza Dube, nilimuuliza kwamba utajisikiaje kucheza kiwanja kimoja na Clatous Chota Chama pamoja na Stephane Aziz Ki. Dube alinijibu akasema kwamba hiyo nafasi hatoichukulia poa, yani akipata hatoichukulia poa. Lile jibu nalitafsiri vipi?
Nisikilize. Dube anajua anachokizungumza, yani hakurupuki. Akisema anatamani kucheza na mtu kama Stephane Aziz Ki, hapo amewataja Yanga. Akisema anatamani kucheza na Clatous Mwomba Lusaka sijui nani Chama, hapo amewataja Simba.
Lakini hii inatafsiriwa vipi? Kwa sababu tayari tumeshasikia kwamba Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube wote wanahusishwa na klabu ya Yanga.
Sasa wewe subiri. Wewe umemtafsiria Dube.
Lakini hapo hapo kuna Stefan. Hapana.
Subiri.
Ndio kinachoonekana kwa macho ya nje.
Wewe umemtafsiria Dube. Dube hata hajamaanisha hivyo ambavyo umemaanisha.
Na ile picha ya Haji Manara kwenye mitandao umeizungumziaje? Tafsiri yake ile ni nini?
Picha gani? Anacheka Befa.
Okay, Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha yake akiwa amevaa suti na kama ana saini kitu fulani hivi. Posti ya pili ama slide ya pili akamweka Clatous Chota Chama, slide ya tatu akamweka Prince Dube na slide ya nne akamweka Stephane Aziz Ki na akaandika pale kwamba unatamani mwezi wa 8 amfunge nani kamba za viatu. Picha gani ambayo inakujia mchambuzi?
Mimi niko dilema sijaona. Yaani angalau kidogo nilikuwa nimeona ningepata ABC.
Ngoja tumuonyeshe Mkenge, subiri dakika moja. Niko na mchambuzi na nakwenda kumuonyesha kile ambacho Mr. CEO himself Haji Sunday Manara amekishare na watu wake kupitia mtandao wake wa Instagram. Ni picha ya Prince Dube pamoja na Clatous Chota Chama akimwambatanisha na Stephane Aziz Ki. Hii hapa Abdul Mkenge, umeona?
Ya hapa namuona Buga la Mabuga.
Slide ya pili hapo
Naona Mwamba Lusaka.
na slide ya tatu.
Slide ya tatu
Slide ya tatu hapa yupo Prince Dube.
Prince Dube, ya nne Stephane Aziz Ki.
Na slide ya nne. Lakini soma kile ambacho amekiandika.
Morning wananchi. Good morning Tanzania, good morning Africa. Nani mfunge kamba za viatu mwezi wa 8? Hapa kwani kamaanisha nini hapa?
Ni kama umepoteza kumbukumbu hivi Mkenge.
Ni mfunge kamba mimi sikii kweli. Hapa mniambia hapa maanisha nini?
Unakumbuka tukio moja, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Simba Day. Haji Sunday Manara alikuwa uwanjani na akamfunga kamba za viatu Clatous Chota Chama.
Hiyo nilikuwa niko South Africa.
Kwa hiyo nauliza mara ya pili, unafikiri inakupa picha gani hii? Kwa nini ameambatanisha hizi picha?
Unajua Betha, CEO ndiyo yeye ameandika na anajua nini alikimaanisha.
Ameandika ili sisi tuone.
Sasa ukiniuliza mimi kitu alichokiandika yeye, kwa kweli mimi sijui yani.
Bado hujapata fumbo ambalo
Bado sijapata fumbo ambalo kama amelifumba.
sawa, lakini mbali na hivyo Mkenge, kuna wachezaji ambao nimewaona mjini na nilifanya nao mazungumzo, ni kama wamemaliza mikataba yao. Yuko George Mpole, yupo Mukoko Tonombe, wako pia hapa mjini.
Hiyo ni Mukoko Tomombe.
Tono Tomombe, kumradhi.
Tomombe. Hiyo Mukoko Tonombe mnazungumza kwenu Singida. Hiyo ni Mukoko Tomombe.
Tomombe.
Mukoko Tonombe Singida. Lakini tukiwa Dar es Salaam Mukoko Tomombe.
Twende kwenye kile nilichokizungumza.
Uliulizaje?
Nimekwambia kuna baadhi ya wachezaji bado wapo hapa mjini.
Okay sawa. Tunasema huu ni msimu wa embe.
Yaani huwa wakondi.
Nyani huwa kondi. Tanzania sasa hivi ni miongoni mwa nchi ambazo zina malisho mazuri. Unajua? Hata mimi nije kwa mchezaji, mkataba wangu kisha huko nilipo na kuja kuegesha boya hapa. Huwezi jua nini kinatokea.
Lakini pia kuna Simon Msuva hapo. Amemaliza mkataba na Saudi Arabia.
Kwanza tubaki kama Msuva. Mimi bwana Msuva anifurahisha.
Anakufurahisha.
Mikataba yake mwaka mmoja akimaliza mnakaa mezani mnazungumza biashara mpya. Sio umeelewa? Uje ndani miaka hii mitatu Msuva kaiza kama timu 3 au 4.
Sasa anakufurahisha nini Mkenge?
Betha. Unafikiri kwani kaenda kusaini mkataba na saini maneno pale?
Anasaini hela
Afu je kwenye msimu mmoja unajua ligi imaliza miezi 8 tu. Kwa hiyo miezi 8 na miezi
4.
ya kutafuta timu.
Na nimeona watu ni kama vile anakuja kuitafsiri tofauti, wanasema kwamba alikuwa anataka milioni 700 ili acheze Tanzania.
Anastahili.
Kwa kiwango chake cha sasa
Nisikilize Betha bwana, tuache kuandareti watu. Msuva anastahili hiyo hela. Yaani hiyo hela
kile anachokideliver ana deserve kupata milioni 700.
nisikilize bwana. Kwa Yanga sio menea wale. Yanga sio mwana menea. Msuva pale anapata nafasi, anapata nafasi.
Anapata.
Useme anapata unajichekesha. Anacheka. Anapata nafasi, anapata nafasi.
Anapata.
Anasaidia timu, anasaidia timu.
Anaisaidia.
Simba make au Simba, maana kwa Simba ndo Msuva anaweza asubuhi, mchana, jioni. Na sio anapangwa, anajipanga.
Anambia kocha leo nipange winga. Kesho nitacheza mshambuliaji.
Kwa hiyo
Kwa wale kina Jobe na Musa Kenani, Kublan. Anacheza asubuhi, mchana, jioni.
la mwisho hili tumalizie kwa Koplo Samson Mbangula. Anasema yeye ile staili yake ya kishingo bwana, ili ikukere lazima akufunge. Inakukumbusha nini kutokana na kauli ya Mbangula?
Imenikumbusha timu yangu imechukua chuma 6-2. Betha mdogo wangu. Samaki alifunga mdomo huwezi kumnasa kwa ndoano. Kwa hiyo nataka kuniambia imenikumbusha nini? Imenikumbusha juzi Morogoro kwa timu yangu. Katika uwanja wa Jamhuri. Kama kocha msaidizi pembeni yangu kuna Shimuibo kocha mkuu, hapa mwenyewe Mkenye kocha msaidizi, hapa na Kisugu Mikoi, pale na Kibwana Matokeo.
Nazungumzia kwenye ligi Mkenge, tumeona mambo mengi. Miongoni mwa tukio ambalo lilikuwa linaongelewa sana ni staili yake ya kishingo. Ile imekukumbusha nini kwenye ligi?
Bwana mimi nimekumbuka juzi katufunga.
Ukiachana na mechi ya Hisani.
Hiyo nyingine sikumbuki ni kitu gani.
Bwana, mimi nikushukuru sana Mkenge.
Nikushukuru na wewe.
Lolote. Naam,
Kanikumbusha nini? Bwana, mtangazaji wa Manara TV, Betha anataka kuniingiza mtaloni, mimi siingii. Samson Mbangula goli alitufunga juzi imeniuma kwa sababu katika uwanja ule ule na katika eneo lile lile.
Na ile staili imekuuma tu ni kishingo.
Sikapaja kishingo, kawaida wengine piga kishingo.
Ndio staili.
Bwana, kwa leo tumefikia hapa, hadi kesho, bye.